Hivi mzee.
We, unanivizia? Sogea hatua moja na kukata jembe sasa hivi. Wewe umepata nini hapa?
Samani mzee. Nimekuja hapa kukuomba radhi mzee wangu. Mimi ni mwanadamu na makosa pia. Afu chingine wewe ni baba yangu. Mimi nitabaki tu kuwa tu mwanao. Hata uwaje yani. Na wahenga wanasema kwamba mtoto akionyea mkono usukate. Panguse maisha mengine yaendelee. Kwa naomba sana unisamehe mzee wangu. Tafadhali.
Mwana haramu wewe. Yaani wewe wa kunifunga kamba mimi na kunichukulia kisu. Unataka kuniua?
Mzee, huenda labda wewe pengine ukawa una jaziba kwa wakati huu, it's okay, lakini kama ikitokea umepunguza jaziba zako, umekaa umetuliza akili, good. Na kingine cha pili, vile nimekuja kukuaga mzee wangu kwa matatizo ambayo yote yanayoendelea, siwezi nikakaa nikavumilia, nilikuwa moyo wangu unaniuma sana. Ni bora tu niende tu sehemu nyingine nikaangalia maisha yangu mengine.
Nendaga, nendaga, nendaga. Na shida na mwana haramu.
Sawa. Lengo nimekuja kivyema tu kukujuza, lakini naona bado tu una kiu na mimi au una chuki na mimi. Sawa. Mimi naenda mzee.
Enda, hata wewe akili yako ikaa sawa, utajua.
Siku njema mzee Makoti.
Kwenda huko, siku njema nani? Nani unamwaga? Shenzi kabisa. Mwanangu wangu.
Be.
Kaka yako hapa kaja jicho linamtoka. Naona kama ananivizia. Nikamwambia we sogea, nitakushusha bega sasa hivi, nitakukata na jembe. Nikamwambia hivi. Oh, ni mimi nakuja kukuaga naondoka. Niwaambia nenda mwanaharamu. Yaani mimi yani afadhali yani mpaka nimesema alhamdulillah kabisa ameondoka huyo.
Yaani afadhali hata kaka alivyoondoka. Maana yeye alikuwa anafanya ile mipango yote ya kuuza nyumba. Sasa kama kaondoka tubakie mimi na wewe tuuze, tugawane. Au unaonaje baba?
Yaani mimi huyu sihitaji kabisa, yani sihitaji kumwona machoni kwangu. Na hii nyumba sasa nikwambie, kwa sasa hivi siuzi nyumba.
Ha? Baba, kwa nini?
Unamwona huyu mama yupo ndani hapa. Sasa ndio mama yako sasa huyu.
Baba, haiwezekani. Mimi huko nimeshaahidi sasa kuwaje, nimeahidi kwamba kuna hela naipata. Sasa inakuwaje tena uzi nyumba baba?
Umeahidi wapi?
Nimeahidi huko kwenye kubeti.
Ukabetie nyumba yangu?
Hamna, nataka hela tugawane. Mimi nikabeti kwa tayari nishaahidi.
Mimi nimepata mke tena nini niuze nyumba ya wapi? Mimi nitaka tu niende jijini huko.
Baba, hiyo haiwezekani baba. Mimi nishaahidi, wewe unajua kabisa kuna mzigo unaenda nao.
Wewe usinipande kichwani.
Jioni leo kuna mpira unacheza. Haya.
Usinipande kichwani.
Inakuwaje na umegari kuuza nyumba baba?
Nikwambie usinipande kichwani. Usinipande kabisa kichwani. Mambo yangu mimi niliyotafuta mimi uweze kunipangia wewe.
Baba, hiyo haiwezekani.
Mimi nimeshapata mke.
Hiyo haiwezekani. Huyu mdada huyu unamuita sijui mke wako sijui nani yako. Naomba aondoke.
Wewe utaondoka wewe.
Hapana.
Na hapana kunipangia mimi.
Yule lazima aondoke. Yule ndio asababisha usiuze mimi nikaacha kubeti.
Wewe jaribu uone.
Haiwezekani, anakuwaje? Sasa alikuwa
Nakwambiaje? Wewe jaribu uone.
anawezekanaje? Alikuwa demu wa kakangu. Inakuwa tena wewe. Hivi muone kama ni mnabeba na manani makubwa madhambi ambayo ya mengine ya
Hivi na wewe vichwa vigumu na wewe. Na wewe vichwa vigumu. Ha?
yaani babangu sasa mimi naanza kukushusha vyeo. Yaani ukishindwa kuuza
Basi napenda hivyo hivyo nishushe. Na mimi sasa ndio mimi nikubamize kabisa.
naenda kumtoa mwanamke wako.
We nishushe, mimi nikubamize.
Naenda kumtoa aondoke.
Pumbavu wana haramu nyie. Kumbe wewe na kakako ni wamoja. Pumbavu kabisa. Mzi kabisa nyie. Kenge. Na wewe ondoka. Ala. Sasa mimi mali nimetafuta mimi. Hapa apatikane mtu tu kusema uze wewe ukabeti. Kubeti mwenyewe unabetia nani?
Simba. Shenzi kabisa.
Yaani wewe ndio unafua hapo, umekaa unafua kabisa hapa kwenu.
Kwani mama nina tatizo na wewe?
Hamna ugomvi. Sasa sikiliza nikwambie. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuondoka hapa. Hapa sio kwenu.
Wama, mbona sikuelewi wewe?
Sikiliza wewe mwanamke. Unanikosesha mimi kubeti. Unanikosesha nyumba isiuzwe eti kwa sababu yako wewe, eti mimi nisipate hela kwenye hii nyumba nikaenda kubeti.
Unajua nini? Mwanzoni nilivyokuona, ulivyokuwa unaongea na mimi unanikaribisha, nilikuona una akili sana. Yaani kumbe wewe kichwa chako kiko empty, yaani kichwa chako ni boxi.
Sikiliza nikwambie.
Yaani nilikuwa sitaki kukuvunjia heshima Wama, lakini umetaka mwenyewe. Hivi mwanamke gani wewe unaita kati uchukue nyumba yenu iuzwe alafu eti ukabetie pesa wewe? Hivi unajielewa wewe?
Sasa sikilize, mambo yasiwe mengi. Sina akili mimi, niwe na akili ni mimi. Sasa sikiliza, ngoja.
Yaani sasa hivi mimi nimesahau, sitoki. Nishakwambia.
Unachotakiwa ni kuondoka, chukua begi lako ondoka. Hauna kwenu, hauna wazazi wewe? Hapa ni nyumba mimi na baba yangu. Wewe umeingiaje kwa hii familia?
Wewe. Unaongea nini?
Huyu anatakiwa aondoke.
Aondoka aende wapi?
Huyu nimeshampa dada, naomba uondoke, sitaki kukuona hapa hapa.
Wewe. Jiheshimu wewe. Pumbavu wewe, nitakupanga makofi mimi. Sikiliza. Hapa hakuna kuondoka.
Naondoka. Yaani kama mimi siondoke huyo mwanao atoke. Yaani mama nakuingia chumbani kwangu mimi kuchukua nguo zangu kuja kunitupia kweli?
Sasa wewe bana, hebu tulia. Mimi mpango ndio nao seti. Unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi tena? Uone kwamba mimi nitadhalilika ukiondoka wewe.
Nimechoka. Kwa mwanzo ulikuwa unaishi na nani?
Mimi nimeshazoea kukua na wewe.
Tafadhali naomba niondoke.
Hapana.
Nimechoka kutukanwa na watoto wako, dharau. Yaani hivi, yaani sijui niseme ni nini.
Mimi sina la kuambia, mimi ni baba mjengo hapa.
Nisikilize kwa umakini. Kama unataka mimi nibaki humu ndani, niandikishe kila kitu unachomiliki kwa jina langu mimi.
Wewe nisikilize, yote hayo nitayafanya mimi, nitayafanya mimi.
Utayafanya saa ngapi? Nimechoka, mimi naondoka.
Sikiliza sasa.
Makoti niache. Naomba niache. Makoti niache, niache. Makoti niache.
Wewe usiondoke, usiondoke. Ndoto zingine si mbaya sana. Ndoto hizi sio za mchezo. Mimi nimerogwa na nani?